Hebu niletee yule kijana nirudishe moyo wake. Njoo, njoo wewe pale kijana. Kijana wa kiume pale. Njoo pale, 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 pale. Haya, njoni wote, njoni wote, njoni, njoo. Naona mnasimama wote. Alafu unapotoka mahali hapa umetembea tu, tutapiga hatua za kutembea. Sema amina. Ni dakika chache tu unakwenda nyumbani. Sema amina. Sema amina kanisa. Unaitwa nani? Eh? Moyo unausikiaje hapo? Geuka hivi, geuka hivi. Nyosha mikono juu. Yes. Baba tengeneza. Yes, kwa jina lako narudisha. Toka. Yes, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Kwa jina lako Yesu Kristo hai. Baba saidia, namtenganisha na hichi kitu nachokiona, namtenga. Yes, ndio. Kalisha hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Nakata mikono ya mwanamke amekushika. Unaona kuna kitu cha ajabu sana, ndio mwongozo. So unaona hiki kinataka kulipuka, ndicho walichokupatanisha wewe. Walikupatanisha na kitu cha ajabu sana. Ulipatanishwa na kitu cha ajabu ambacho ndani yake naona kabisa umekamatishwa hapa kuruani hapa. Yes. Wewe unaitwa nani? Eh?
Fideriki.
Una jina moja? Eh?
Fideriki Valentine.
Toa sasa, toka, haina maana sasa. Peleka huko. Una moja. Hakuna lingine. Ulilopokea juzi hapa au wapi? Wapi? Eh?
Nilipokea jina.
Jina gani?
Nislimu nikaitwa huyo mtume.
Ulisilimu ukaitwa mtume. Mtume nani? Ulisilimu kwa kupenda?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Ulilazimishwa. Ulijikuta tumesilimu bila kujua.
Yes.
Sasa walichokuwekea ni hiki na mimi nakitoa kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba tengeneza, awe huru. Awe huru. Awe huru. Toka! Kwa huru. Kwa huru. Yes. Kwa huru. Hicho unakiona hicho? Unaona hicho? Hicho ni hatari. Hicho ni hatari. Ukiingia kwenye maombi maanisha. Sema amina. Kupita katikati ya jangwa. Sijui umenielewa tunaposema ya kwamba napita katikati ya jangwa. Unanielewa tunaenda kupita katikati ya jangwa lipi? Kila mmoja si ana jangwa lake. Kuna mwingine ni kwa ajili ya watoto nalo ni jangwa. Kuna mwingine kwa ajili ya familia ni jangwa. Kuna mwingine nini ni jangwa. Umeelewa vizuri? Mama pale njoo, njoo pale. Njoo, kimbia. Kimbia hapa, kimbia hapa. Jangwa. Napita katikati ya jangwa. Katikati ya nini? Jangwa. Je, uko tayari tupite? Sema amina. Sema amina. Leo tunapita katikati ya nini? Alafu Jumapili tunakwenda kutoboa maji mahali ambapo palipokuwa pameshindikana miaka 5. Tupite mbele hata tubanane kidogo hapa, nina sababu. Tusogee, tusogee, tusogee. Tusogee, tusogee, tusogee. Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya. Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya. Hao waliopiga magoti waache hapo hapo. Waliopiga magoti waache hapo hapo. Sogea, sogea, sogea. Bwana, nisaidie. Nipe mwanya. Nipe upenyo. Nipe mwanga. Nisaidie Bwana. Niko hapa Bwana. Angalia. Bwana. Angalia Bwana. Kuomba kwangu, machozi yangu, kuomba kwangu, machozi yangu. Tazama Bwana, ulimrehemu na kumsamehe hata aliyokuwa kahaba kwa kumwaga machozi yake katikati ya miguu yako. Leo Bwana, nami niko mbele zako. Angalia, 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 angalia. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono. Baba pale njoo, njoo wewe, njoo. Panda hapa madhabahuni, umepata neema. Panda hapa, panda hapa, nyosha mikono juu. Roho Mungu ananiambia nikurudishe kazini kwa mamlaka Ya kwanza hapa, siku ya kwanza leo. Unaishi wapi? Mbauda. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Naonyeshwa kama unafukuzwa nje. Ulipofukuzwa nje nikarushiwa na kibao fulani kimeandikwa benki.
Nilikuwa nafanya benki nikaachishwa kazi.
Benki.
Ndio.
Umeachishwa kazi.
Ndio.
Nyosha mikono juu. Hiyo ni hiyo kitu urudi. Sema Yesu. Mzee, unaitwa nani wewe? Nani? Lumayani. Lumayani nani? Lukumai. Nisikilize vizuri. Naona vitu vya ajabu sana. Naona kampuni na naona kuna kitu kimeandikwa kampuni kikubwa sana, lakini juu yake wameweka mawe kuikandamiza hiyo kampuni. Umeelewa vizuri? Na nyuma yake naona kuna wazungu wanakuja lakini hawaioni ile kampuni. Umeelewa vizuri? Sasa Mungu ananiambia hayo mawe ni mfano wa jangwa. Sawa eh? Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwapasua hayo mawe na kampuni ikaonekana. Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Ndio maana nimewasogeza hapa nianze kuwaona. Ndio maana walioko nyuma wapite mbele, walioko na sababu. Yaani Mungu Roho Mtakatifu waga ni wa ajabu sana. Wewe unaweza ukaona kitu kama kidogo, njooni msimame, kumbe Mungu anajua. Unafanya kazi gani mheshimiwa?
Ni director
Wa?
Lomayani Safari.
Majibu yake ni kampuni ya utalii hiyo. Si ndio? Ina muda gani imeanza? Miaka miwili mitatu. Miaka iliyopita
Nilikuwa napokea wageni na nilikuwa niende Mexico kwa ajili ya Indigenous Nation. Mexico, Ufaransa na Belgiji pia, lakini nikakata nani passport ikafeli kwenda. Sasa juzi ilikuwa niende Switzerland, ambao bado niko kwenye hiyo order ya kwenda tena kufanya vikao vikubwa Switzerland na Poland, lakini naona bado tu mambo hayajaenda vizuri na feli tu.
leo mawe yanatoka na ngome inakwenda vizuri. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Sikiliza, sema ninatembea katikati ya jangwa. Naomba mama ulioko hapa, hata kama umepita kwenye jangwa muda mrefu kwenye ndoa yako kama jangwa, mpaka ulikuwa unawaza kukata tamaa, baba yangu, yani unawaza kukata tamaa, uchumba tu unakuwa kama jangwa. Hebu ninaomba useme hivi, napita katikati ya nini? Tena ungepaza sauti wewe mwenyewe, napita katikati ya nini? Napita katikati ya nini? We mtoto njoo, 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 njoo. Ndio huyu mliombeba kumtoa kule. Ndio huyu. Ndio huyu. Unaitwa nani? Nyosha mikono tena, nyosha mikono. Bado naona huo kitu. Saidia, saidia, saidia. Sema napita katikati ya jangwa. Napita katikati ya jangwa. Napita katikati ya jangwa. Nisikilize, hata kama kuna watu kazi yako uliamua kujiajiri, umeamua kufungua duka, umeamua kufungua ofisi kwa mapenzi mema, usiwe mwizi, usiwe tapeli, usitapeli watu wala kwa, lakini umeamua kufanya biashara kwa akili zako na nguvu zako. Lakini watu wasiopenda maendeleo na ushirikina na vitu vya ajabu wanatengeneza biashara yako kuwa jangwa. Yaani unasota, unatumia nguvu nyingi, unatumia wakati mwingi kwa ajili ya maneno yao na vitu vyao. Sema nakataa. Saidia mtu huyo, saidia watumishi kule. Sema ninakataa. Ninageuza. Napita katikati ya jangwa. Alafu ukizungumza kwa mamlaka, kama kuna vitu vilikuwa vimekushikilia, wewe utaona vinaachia hapo. Wewe utaona vinaachia hapo. Yaani kama kuna vitu vilikuwa vimekushikilia, beba wewe, beba, leta madhabahuni hapa. Ukiona kuna vitu vilikuwa vimekushikilia, utaona vinakuachia hapo. Binti pale, wewe binti unaitwa nani wewe? Kimbia hapo, kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kuna vitu vinavutana. Binti unaitwa nani?
Margaret Wilfred. Margaret Wilfred.
Margaret. Margaret. Hilo jangwa ulipokaa hapo. Leo mara ngapi kufika hapa? Ndio. Umekuja na nani?
Na mama.
Umekuja na mama.
Mama yako yuko wapi? Mama wa huyu, njoo hapa. Njoo mama wa Margaret. Njoo mama wa Margaret. Wewe ndio nitakuelekeza jinsi ya kumshika Margaret. Na utapomshika Margaret, umeelewa vizuri? Na utapomshika Margaret, sawa? Ninaomba na siku ya harusi yake usiache kunipa kadi. Ha?
Ndio, nashukuru mtumishi.
Usiache kunipa Kadi ndio hitaji la moyo wake.
kadi. Amen.
Na Mungu ndo ananiambia, ni kweli sio kweli? Ni kweli, ndio hitaji la moyo wako.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nahitaji hiyo kadi. Lakini kabla hajaingia kwenye harusi, ninahitaji Mungu ampe kazi. Hilo ndio jambo la msingi. Aje mume akukute una heshima na umetulia kwenye kazi yako. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Haya, tu wote kwa pamoja. Naomba sema, Yesu, katikati ya jangwa, katikati ya jangwa, huo mradi naotegemea, macho yangu yanautazama, ila kuna watu wachache kwa faida zao na maslahi yao wanataka wanikwamishe, waniharibie. Leo, leo ninapita katikati yao, ninapita katikati yao kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Mungu wa neema, nipe neema, nipe neema, macho yangu yakathibitisha nimevuka katikati ya jangwa hilo, na iwe hivyo kwa jina lako. E Bwana, nisaidie. Nakamilisha hili kwa Utatu Mtakatifu. Rudia tena, nakamilisha maombi haya kwa Utatu Mtakatifu. Amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Uweza wa Bwana, tukio linaloendelea hapa nyuma ni kila mtu anapanda sadaka yake ya kupita katikati ya jangwa. Usilolijua ni kwamba siku ya leo, Jumapili ya leo, tumefundishwa neno na Nabii Amos Yusuf Mapigano kwamba majaribu ni kama jangwa, pita katikati ya jangwa na wewe utashinda yote. Usiogope jangwa kwa sababu Mungu ataweka mwamba wa kukutolea maji na utayanywa maji hayo. Maji ni uhai na maji hayo ni neno la Mungu. Endelea kushikilia neno la Mungu, endelea kujiungamanisha na madhabahu hii ya Uweza wa Bwana, hakika utaendelea kutendewa mahali hapa. Jina langu, kwa niaba ya media team, jina langu ni Beatrice John. Asante na kwaheri kwa sasa.